Ndoa waliodai kuwa hospitali ya rufaa ya Kiambu ilibadilisha mtoto wao wa kike imekamilika baada ya vipimo vya damu, yani DNA, kuthibitisha kuwa ni mtoto wao wa halali. Wanandoa hao George Mwaura na Esther walipokea majibu ya vipimo vya damu katika maabara ya hospitali hiyo baada ya wiki nzima ya wasiwasi kwa mtoto wao. Msimamizi wa matibabu ya hospitali hiyo Daktari Penina Mwikali alithibitisha kuwa uchunguzi ulianzishwa baada ya wanandoa hao kuibua maswali kuhusu utambulisho wa mtoto. Wanandoa hao sasa wamerudi nyumbani wakiwa na furaha na amani ya moyo.
Jina naitwa Esther Nyawira. Mimi nilikuwa na complain ya mtoto, but sasa tulienda test kwa Dr. Karebi Hospital Lab, tukafanyiwa test, result zikatoka, mtoto akawa ni wetu.
Kwa majina mimi ni George Mwaura. Nilikuja hapa nikiwa na kesi ya mtoto na kuna document file zilienda baya na kulingana na vyenye mtoto wetu alikuwa, lakini saa hii tumeenda test na huko Dr. Caleb Lab tumefanyiwa test na result zimetoka na zikaonezana mtoto ni wetu, na sasa tunaenda kulea mtoto wetu tukiwa na furaha kubwa sana.
So this was the first case that was brought to our attention. For the many years, we've not had such an incident. And so we took it with all the seriousness it deserved. And we'd like to say that we have put in measures just to ensure that we don't get any complaints of such like.
Na serikali